Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil'adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allahu falyaktub walyumlil alladhi 'alayhi alhaq walyattaqillaha rabbah wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana alladhi 'alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumillahu falyumlil waliyuhu bil'adli. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra wala ya'ba ash-shuhada'u idha ma du'u wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali dhalikum aqsatu 'inda Allahi wa aqwamu lish-shahadati wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha wa ashhidu idha tabayatum wala yudarra katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Hiyo ni aya nambari 282. Bado ni katika aya zinazozungumza miamala baina ya watu. Lakini kabla ya kuisoma hiyo aya, kwa mujibu wa aya tulizomaliza jana na zilizopita nyuma yake, Shekhe ametuwekea faida hapa, maneno ya faida. Tuyapitie haya halafu tutaendelea na aya yetu ya 282. Alfaidatul ula, faida ya kwanza kwenye passage tuliyopita, abara biqaulihi yaakuluna riba. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno alladhina yaakuluna riba, wale wanaokula riba. Kula tunajua ni msosi. Kwa nini likatumika hili neno? Faida aliyotuwekea shekhe anasema limetumika neno kula anil intifai bihi, yale manufaa yanayopatikanwa kwenye hiyo riba. Pametumika neno kula riba kwa kumaanisha manufaa wanayonufaika nayo wenye kufanya miamala ya riba, anayetoa na anayepokea. Lianna al-akla huwa al-ghalib, kwa sababu kula ndo jambo aghlabu, palikatumika neno kula. Al-aklu huwa al-ghalibu fil manafi'i, kula ndiyo jambo lililokuwa la juu katika manufaa wanayopata watu kwenye miamala ya biashara. Wasawaun fi dhalika almu'ti wal akhidh, na huku kula riba hukumu yake ni sawa sawa kwa anayetoa na anayepokea, wote hukumu yao ni moja. Wamekubaliana, lakini wote wana dhambi kubwa, kwa sababu wao wamekubaliana, lakini Allah muamala huu hataki. Kwa hiyo anayetoa riba na anayepokea wote ni sawa sawa. Liqauli Jabiri fi alhadithi sharif, hii tunaisema kutokana na kauli aliyoisema Jabir ibn Abdillahi aliponukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amesema Jabir ibn Abdillahi, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amewalani Mtume sallallahu alayhi wasallam akila riba, mwenye kula riba.
Na mwenye kula riba ni yule aliyechukua mkopo na yule aliyetoa mkopo, wote wanaambiwa ni wala riba kama tulivyoambiwa hapo juu. Aliyetoa katoa kwa masharti ya kilipwa aongezewe, kwa hiyo na yeye ni mla riba. Na aliyekwenda kukubali muamala huo, anachukua mali hiyo anakwenda kula, yani ananufaika nayo, na yeye ni mkosa pia. Kwa hiyo Allah amemlaani, Mtume anasema amemlaani Allah akila riba, mwenye kula riba, bimaana mtoaji na mpokeaji, wa mukilahu, na yule ambaye anakuwa ni muunganishaji, kiungo, wakala, wakatibahu, kama wamemweka na mtu wa kuandika mikataba, katibu wake mkataba huo kaingia, washahidaihi, na kama wameweka mashahidi wakishuhudia mkataba huu, bwana tunakubaliana hivi, mashahidi wenyewe pia wanaingia humo. Hayo ni maneno ameyasema Jabir ibn Abdillahi, lakini akimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala hum sawaun, akasema hawa wote walioorodheshwa hapa kwenye muamala huo wanahisa sawa, ni sawa sawa, wote wala riba tu. Kwa hiyo dunia ya sasa ndio iko hivyo. Ukifanya biashara banking system usalimiki na mikataba ya riba. Kwa hiyo mnaingia humo wote. Athania, faida ya pili kwenye masomo tuliyosoma, shabaha taala almurabina bilmasruina alladhina yatakhabbatahum shaitan, alladhina tatakhabbatahum shaitan. Allah amewashabihisha, yani amewafananisha wala riba kama yule mtu ambaye kachagawa kwa kupandwa na shetani, kawafananisha na mtu kama yule. Wadhalika lianna Allah azza wa jalla, na hii ni kwa sababu Allah mwenye nguvu na utukufu, arba fi butunihim ma akalu min riba, Allah anayazalisha, anayakuza yale yaliyoingizwa kwenye matumbo yao katika machumi ya riba. Kala kuku kwa pesa za riba, kala basmat kwa pesa za riba, kanywa juisi ya bungo, juisi ya zabibu au juisi yoyote, lakini kanunua kwa pesa ya riba. Kile kitu ambacho ni cha haramu msingi wake kaingiza tumboni kwake, athari yake ndo Allah anaiweka bila mwenyewe kuona, inaendelea kuwepo na inakuwa, anaikuza Allah athari ile ya vitu vya haramu. Maana kasisitiza sana Allah, ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Tumeshapita hizo aya nyingi tu huko nyuma kwenye sura hii. Hivi mkala pia mchague mule vitu vya halali na vilivyokuwa vizuri. Kwa hivyo wewe ukitia kile cha haramu, hata kama hukuona madhara yake hapa duniani, it's so fair, lakini athari ya ulichokifanya itakuwepo tu, na kuna siku ya kuja kudhihirishwa ya umatubla sarair, ndio yataonekana yale mambo. Kwa hiyo kwenye tumbo la mtu aliyetia vitu vya mapato ya haramu, athari yake Allah anaikuza ile yale waliokula kutokana na machumi ya riba. Fa athqalahum fasaru mukhbilina, kwa hivyo yatakuwa matumbo yao ni mazito siku ya Kiyama wakifufuliwa kutoka kwenye makaburi yao. Yanhadhuna wa yasqatuna, wanatembea kwa kupepesuka, wanaanguka, wananyanyuka. Qala Said ibn Jubair, mwana wachuoni huyu Said ibn Jubair amesema, tilka alamatu akili riba yauma alqiyama. Ukimwona tu mtu namna hiyo anayeyumba yumba, hii ndo alama ya watu waliokula riba siku ya Kiyama. Faida ya pili kwenye aya tulizopita. Athalitha, faida ya tatu, yaqulu shahidu lislami Said Qutbi alayhi rahmatullahi. Said Qutbi alipotafsiri tafsiri yake ya Qur'ani kwenye aya hizi amesema hivi, inda hadhihi alaya, katika aya hizi, Komenti zake Sayyid Qutb amesema la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas alladhina yaakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Hapa kati ya sherehe yake anasema innaha himlatu almufzi'a, alichokula mtu huyu ni mzigo wa kufadhaisha kabisa, kajibebea mwenyewe. Wa taswiru almur'ib, taswira au picha au mfano aliofananishwa nao unatisha kwa mtu mwenye kufahamu maana. Huu mfano unatisha. Siku ambayo kila mtu anataka utulivu, wewe huna utulivu, na kila anayekuona anakujua wewe ni mbaya. Wama kana ayu tahdidin ma'nawiyin yablughu ila alhissi ma tablughu hadhihi sura alhayya. Anasema hakuna mfano wowote katika mifano ambayo ingepigwa unaoweza kufanana typically na mfano huu kwenye jambo hili. Yani huu mfano umewekwa, umekaa mahala pake. Huu mfano na sura aliyopewa mtu huyu alhayya, ambayo iko hai, almujassama, iliyopewa shepu yake huyu mtu atakuwa hivi. Basi hakuna mfano mwingine ambao ungetumika ukawa unaleta maana kama huu. Huu ndo mfano unaofanana hasa na mahala hapa. Suratul Mamsusi Almasrui, tumepigiwa picha sura ya mtu ambaye kapandwa na shetani, kwa hiyo haongei vizuri, hasemi vizuri, hatembei vizuri, kachagawa. Walaqad madat ma'dhamu at-tafasiri, anasema kuna tafsiri nyingi za wanawachuoni waliotafsiri Qur'ani zimepita kwenye aya hizi, ala anna almaqsud, kwamba makusudio ya huu mfano aliyoupiga Allah kwamba mtu atakuwa hivi. Watafsiri wengi wamesema bilqiyami fi hadhihi surati almufzi'ati huwa yaumu alba'th, sura hii ya kufadhaisha atakuwa nayo mtu siku ya Kiyama atakapotoka kaburini. Wanawachuoni wengi wa tafsiri wamesema hivyo, lakini yeye ana cha ziada. Sayyid Qutb anasema walakinaha, ijapokuwa watu wa tafsiri wengi wamesema ni siku ya Kiyama, walakinaha, lakini hili jambo la kwamba mtu mwenye kula haramu hubadilika, fima nara, kwa tunavyoona sisi, waqi'atun fi hadhihi al-ardi, hali hii inawatokezea watu hapa hapa duniani kabla hatujaondoka hapa hapa ardhini. Siku ya Kiyama sawa, itakuwa hiyo ndo alama yao, lakini anasema waqi'atun fi hadhihi al-ardi aidan, jambo hili, alama hii kwa watu inawatokezea hapa hapa ardhini pia, ala albashariyati dhalla, inawatokezea wanadamu wapotofu wasioishi kidini, wasiojua halali na haramu. Huu mfano nao unawakumba vile vile. Allati tatakhabatu kalmamsusi, binadamu utamkuta naye anayumba kama mtu mwenye shetani. Fi hukmi nidhami riba, kwenye hukumu ya mifumo ya riba. Mtu na akili yake ana heshima mbele ya jamii, lakini unamuona hayuko vizuri, hana nidhamu kwenye jamii anayoishi kwa sababu ya uharamu wa machumi yake. Innal alama alladhi naishu, anasema Sayyid Qutb, ulimwengu huu tunaoishi sisi sasa innal alama alladhi naishu fihi alyawm, ulimwengu huu ambao sisi ndo tunaishi sasa, huwa alamu alqalaqi, huu ni ulimwengu wa fujo, walitirabi, migongano, walkhaufi, huu ni ulimwengu wa hofu, amani hakuna, wal amradha, na ni ulimwengu wa magonjwa, watu sukari, chumvi, presha, nini, kila kitu.
Yanazuka tu magonjwa tofauti na zamani, maradhi mengi, alasabia wa nafsia, kuna maradhi ya mishipa na maradhi ya nafsi za watu. Maradhi ya nafsi maana yake watu kuwa na roho mbaya, wametoka kwenye ule ubinadamu, ndo maradhi ya nafsi ambayo tiba yake ni Qur'ani na kufuata mwongozo wa Allah. Watu walipoukosa huo mwongozo, wote ni wagonjwa. Kwa hiyo yeye ili apate, yuko tayari auue 10, 15 katika binadamu wenzake. Kafa baba, utawaona ndugu wanagombana, kila mtu anataka urithi wote uwe wake yeye peke yake, wengine atawatia uchizi, wengine wafanya hivi. Sasa huu si binadamu kamili huyu, kama akapandwa na shetani naye pia. Mambo ya ajabu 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 yanawakuta watu kwa sababu pana makosa yamefanyika kwenye machumi yao na malaji wanayokula. Wadhalika ala raghmi min kulli ma balaghathu alhadara, anasema haya yanajitokeza pamoja na ustaarabu wa hali ya juu. Hadhara ni ustaarabu wa watu, maana jamii ya watu wa sasa ni jamii ya watu wasomi, elimu iko kiwango cha juu. Lakini pamoja na ustaarabu uliopo duniani sasa hivi, almadia, ustaarabu wa kimada wa vitu, wa ala raghmi min kulli madhahiri arrakhai almadi, na pamoja na uwepesi wa maisha, watu kuwa wana kipato na maisha yao mazuri, pamoja na hayo yote, lakini bado mambo hayako sawa, mambo yako porogo mvyogo. Thumma huwa alamul hurubi. Alafu zingatia, dunia tulionayo leo ni dunia ya vita. Kuna vita moto na vita baridi, vipo hapa hapa juu ya mgongo wa ardhi. Ashamilatu, vimeenea kila upande. Watahdidu daim, watu ni kupeana ndaro tu, vitisho tu vya kudumu. Bilhurubi, wanatishia na vita, wanawekeana majeshi, sema nina uwezo wa kukupiga kwa dakika 5 tu. Dunia ya sasa pamoja na ustaarabu na uchumi kuwa mzuri, lakini iko hivyo, watu wake wako hivi sasa hivi. Kwa maana yake, kwa mtazamo wake, zote ni athari za watu kuto kuheshimu kula halali. Miili yao imeharibika, nafsi zao watu wa sasa ni mbovu. Hakuna mtu anayejali labda hii dhambi, namuogopa Mola wangu, hapa nitakuwa nakosea. Wameumbwa wanadamu, lakini ubinadamu hakuna, fujo tu. Tena wanatishiana, tahdidu addaim bilhurubi almubida, kuna vitisho vya kudumu vya vita vya kuangamiza, vya kuteketeza. Pigwa bomu la tani 50 linavuruga mji mzima au jimbo zima. Ndo vita vya kisasa hivi. Ya zamani wanasimama mtu kila mmoja na upanga wake, anakufa mmoja tu katika wawili waliopigana. Unaona? Lakini sasa hivi hapana, mtu anakaa nyumbani kwake, ofisini kwake, kavaa tai, anakunywa na kahawa, ndo anapigana hivi. Anateketeza watu kwa mamilioni walio mbali, yeye wala hajulikani alipo. Kuna ndege sasa hivi wala haziendeshwi na rubani, rubani wake kajifungia kwenye chumba wala hajulikani wapi kaka. Kwa hiyo ndo dunia ya sasa ilivyo. Walharbu al-asab, kuna na vita vya tuite ule ubinafsi, sisi wale, yani hata watu walioko katika nchi moja, jimbo moja, bara moja, watajikuta wako tofauti na ni mahasimu. Siku hizi ndio ilivyo hivyo. Waltirabati, na migongano ya fikra, mawazo, mitazamo, allati la tanqatiu huna wa hunaka, mambo haya yapo, hayakatiki, siku zote yanaimarishwa hapa na pale, Afrika, Ulaya, Amerika, Amerika ya Kusini, Asia, fujo tupu. Ni athari ya kwamba watu sasa hivi utu hawana, hawajui halali na haramu. Wa hadha ra'yun hasanun, hii rai alotoa kama maoni yake hapa Hasan al-Banna anasema, Said al-Qutubi anasema hii ni rai nzuri.
Kwa hiyo athari ya kufanya kosa la kula haramu, mwenyewe utajiona uko sawa, lakini athari yake itajitokeza kwa huyu mlaji wa haramu. Hakusema upuuzi kwamba kuleni vya halali na vizuri, alafu ukasema kwani hivi vilivyokuwa si halali vina tatizo gani? Tatizo litakuwepo tu. Hiyo faida ya tatu katika tuliyosoma. Arabiatu, faida ya nne, akhraja al-Bukhari an Abi Hurairata, Bukhari amenukuu hadithi imesimliwa na Abi Huraira. Abi Huraira anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema, kana rajulun yudayinu nnasa, alikuwepo mtu mmoja katika watu waliopita zamani, watu wa mitume waliopita. Alikuwa ni mtu mwema, Muislamu, mumin. Kana yudainu nnasa, tabia yake alikuwa anawakopesha watu pesa. Kila anayekwenda na shida yake, yeye ni mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo wanapokwenda watu na shida wanataka kukopa, alikuwa anawakopesha, si mgumu kukopesha. Fakana yaqulu lifatahu, akimkopesha mtu anamwambia mwanawe au kijana wake wa kazi alomwamini, fulani kakopa hapa na fulani kakopa hapa na fulani namdai na fulani na fulani. Lakini anawaambia watu wake, kama itatokezea yote mimi nimekufa, au mtakapoona katika hawa ninaowadai katika kufuatilia kwenu, idha ataita masuran, atakapokujia mtu ambaye hali yake ngumu, kama ile tuloambiwa, fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Mtu ambaye unamdai ukimwona kidogo mambo yake mazito, mvumilie mpaka atakapokuwa mambo yake yamepesika. Kwa Mtume anasema ilitokezea kwa watu waliopita kabla yenu, mtu mwenye uwezo anawakopesha watu, na akikopesha anamwambia kijana wake, idha ataita masuran, atakapokujia mtu mambo yake yamekuwa magumu kakwama, fatajawaz anhu, msamehe. Yani mwenyewe tajiri anatoa maagizo ofisini, idha ataita masuran, akija mtu ukimuona hali yake ni ngumu kweli, maisha yamemzonga, pato lake kidogo lina mashaka, fatajawaz anhu, msamehe deni, msamehe. Laalla Allaha an yatajawaza anna, huenda tukifanya hivyo na sisi Allah atatusamehe, maana sisi tunakosea. Kwa hiyo ukimwona mtu kidogo mambo yake mazito, msamehe, mwandikie tu msamaha, futa deni basi. Falaqi Allaha fatajawaza anhu, na yeye huyu bwana alipokufa, alipoonana na Mola wake kamsamehe yote aliyokosea, kwa sababu na yeye alikuwa mwepesi wa kusamehe. Inna Allaha afuun yuhibbul afwa, Allah mwenyewe ana tabia ya kusamehe, anapenda watu wanaosamehe kama anavyosamehe yeye. Kwa hiyo alikuwepo huyo mtu, alipofariki, alipokwenda mbele ya Mola wake kasamehewa na ya kwake yote, kwa sababu na yeye alikuwa anawasamehe watu. Hizo ndo faida ambazo tumezipata kwenye aya tulizomaliza jana. Tunaenda na aya yetu ya leo. Hii ni aya ndefu kuliko zote kwenye msahafu hii, aya 282. Ni aya yenye mafunzo muhimu ya muamala baina ya watu kwenye maisha yetu ya kila siku. Inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Angalia ni da wameitwa waumini, watu wenye sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha tadayantum bidainin, munapokopeshana deni, ila ajali musamma, mkakubaliana muda wa kulipana, yani kuanzia leo mpaka tarehe fulani. Faktubuhu, makubaliano yenu hayo andikianeni, isiwe kienyeji tu. Sasa mimi nakuja kukopa, alafu ukiniambia bwana wewe basi tutafute katibu tuandikiane, takwambia shekhe, huniamini. Waumini ndo wameambiwa. Mmesikia vizuri eh?
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha tadayantum bidainin, munapokopeshana deni, ila ajali musamma, kwa muda maalumu, kuanzia leo mpaka tarehe fulani, faktubuhu, deni lenu hili andikianeni. Nyinyi wawili mnaweza kuwa watu wema wa kheri, mmeaminiana, lakini lolote linaweza likatokezea. Twende kwanza, waliyaktub bainakum katibun, utaratibu wa kuandikiana, mumtafute mwandishi aandike baina yenu mwandishi. Waliyaktub bainakum katibun, baina yenu mkopaji na mkopwaji awepo mwandishi wa makubaliano yenu nyinyi wawili, aandike huo mkataba wa deni. Biladli, na mkataba uandikwe kwa uadilifu, yani msiingizwe aina yote ya ulalamishi. Ulalamishi kama yule bwana ambaye kakopesha maua ya kakodisha maua ya mwembe, akasema ama leo komba ninampata kanaguya hata uibovu. Kaenda kukodi mwenyewe, anataka embe za msimu huu, huu mwembe wako Sasa embe za mara hii nikopeshe mimi. Mwenye mwembe naye mjanja wa maneno akaambia, lakini hamuna embe, muna maua. Sasa ndo nikodishe hivyo hivyo. Yeye alitegemea haya maua ndo yatazaa embe, kwa hiyo embe hizo za msimu huu ndo alitaka yeye akodi. Mwenye muembe naye mjanja wa lugha akaambia, humu hamuna embe, muna maua. Akaambia ni hivyo hivyo nikodishe. Haya, wakakubaliana. Huyu bwana akataka nimkodishe maua. Kwa hiyo kazi yake ikawa, akamwambia mwenye mwembe huyo, akamwambia mkewe, na mwembe uko Kiamboni, asubuhi ukifyagia maua ya kusanya yatie kwenye magunia humu. Anayaanika yanatiwa kwenye magunia maua. Wameandikiana hawa, umefahamu eh? Wameandikiana, lakini ndo mwenye mali mjanja yeye kaandika, nimemkodisha fulani maua ya mwembe uliopo mahala fulani na kila kitu. Embe zimepea, siku ya kuchuma anakuja yule bwana alokodi, aambia hey, vipi? Ah, nimekuja kuvuna embe zangu. Embe zako? Eh. Embe zako tangu lini? Si ulinikodisha? Akamwambia a, sijakukodisha embe mimi. Twende mahakamani. Wakaenda mahakamani. Mahakamani yule bwana akatoa mkataba, mkataba wetu huu, huyu bwana kaja kukodi maua na mimi sijui anayataka kwa shughuli gani, nimemkodisha maua, maua yake haya hapa nimemkusanyia. Ni ujanja wa lugha unatumika ili mtu apate kudhulumu. Ni mfano huo nimetoa eh? Sasa mmeambiwa huyu mwandishi huyu aandike kwa uadilifu, pasiwe na chembe ya dhulma au ulalamishi wa maneno utakaopelekea mmoja akadhulumiwa haki yake. Aandike kati yenu mwandishi kwa uadilifu. Wala yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Na huyu mwandishi atakapoitwa kufanya maandishi ya aina hii, hii ni ibada, asikatae. La yaba katibun, huyu katibu atakapoitwa kufanya maandiko haya asikatae. Ni jambo la kheri, anafanya jambo la kheri kusimamia haki za watu. Aandike vizuri kisheria, kama allamahu Allah, aandike kwa uadilifu kama alivyofundishwa na Allah. Waandikie mkataba wao wa mkopo mpaka muda watakaokubaliana kulipana. Katibu awe makini, awe mwerevu, aandike mkataba vizuri. Akiitwa kwenye kazi hiyo asikatae. Falyaktub, katibu na auandike mkataba huo. Waliyumli lilladhi alayhi alhaqu, yule mwenye haki yeye ndo atoe imla. Yumlil bimaana atoe imla, atoe adikteti, yeye ndo atoe maneno ya kuandikwa. Alladhi alayhi alhaqu itakuwa ni yule mwenye kwenda kukopa, ile haki anaichukua itakuwa juu yake. Waliyattaqillaha rabbahu, na amche Allah mola wake.
Wala yabkhas minhu shay'a, wala asifanye ghishi yoyote, asifanye ujanja wa aina yoyote, anyooshe maelezo, aandike lugha nzuri inayofahamika. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safihan, itakapokuwa yule mwenye haki ni mtu ambaye akili yake siyo njema, hana uwezo wa ufasaha wa kusema, kutoa maelezo, pengine hata hisabu zinampiga chenga, akili yake sio nzuri sana kwenye mambo kama haya. Au dhaifan, au ni dhaifu. Udhaifu ni weakness ya aina yoyote ile. Kwa hiyo udhaifu wake usije ukatumiwa akaibiwa. Kama yule mwenye haki, bimaana hapa mwenye haki ni nani? Anayekwenda kukopwa huyu, yeye ndo ana haki pale, mwingine ndo anaitaka ile akope. Sasa kama huyu mwenye mali ni mtu dhaifu, maana wako watu wengine dhaifu au masafii, wapumbavu wapumbavu, lakini wana mali zao za urithi, hana uwezo wa kutunza mali yake, anaweza akaiharibu mali yake, inashikwa na mtu mwingine, yeye anapewa cha matumizi ya lazima tu. Sasa kama anayemiliki hii mali ni dhaifu au ni safihi, kwamba akili yake sio nzuri, au la yastatiu an yumilla, au yuko vizuri na akili yake si dhaifu, lakini la yastatiu an yumilla, hana uwezo wa kutoa hayo maneno ya kuandikwa. Wako wengine kusema hawajui, watu wazima lakini hawajui kusema maneno yaliyonyooka yanayofahamika. Mnafahamu hivyo eh? Sasa huyu mwambie hebu toa basi maandiko yaandikwe hapa, hayanyooki maneno yake. Akiwa ni mtu wa aina hiyo, falyumlil waliyuhu biladli, awepo walii wake ndo atoe hiyo imla, adikteti maneno ya kuandikwa kwenye mkataba. Kama atakuwa ni mtoto, baba yake yupo, basi baba yake ndo atakaye simamia, ami yake, kaka yake, au vipi. Awepo walii wake, yani jamaa yake wa karibu, yeye ndo atoe maelezo ya kuandikwa kwenye huo mkataba wa deni. Jengine, wastashhidu shahidaini. Kwenye zoezi hili la kukopeshana, katibu yupo anaandika, mutafute na mashahidi wawili, kama kwenye ndoa vile. Wastashhidu shahidaini, mutafute mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume miongoni mwenu, yani wanaume wawili waadilifu, wenye akili timamu, watu wenye dini, wanamuogopa Mungu, wawili wawepo washuhudie, fulani kakopa kutoka kwa fulani kiasi fulani mpaka siku fulani. Katibu yuko anaandika na mashahidi wanashuhudia. Fa in lam yakuna rajulaini, ikiwa hamkuwapata watu wawili wanaume wa kushuhudia, farajulun, asikosekane angalau mmoja mwanamme, wa mraatani, na wanawake wawili. Wanatakiwa wanaume wawili waadilifu. Hawakupatikana wanaume wawili, mmempata mmoja, mahala pa yule mmoja mwingine mtafute wanawake wawili waadilifu, wenye akili timamu, wenye kufanya ibada, Waislamu, wenye kujua dhambi na thawabu. Hikma ya wanawake kuwekwa wawili badala ya mwanamume mmoja ni kwamba wana udhaifu kidogo wa kiakili wa kimaumbile. Antadhilla ihdahuma, wanawake wawili nafasi ya mwanamume mmoja. Mimman tardauna mina shuhadai, tena muwachague wanawake ambao wenyewe mtajiridhisha hawa wanaweza kuwa mashahidi, wana uwezo mzuri wa kuelezea, siku ukitakiwa ushahidi wanaweza kutoa ushahidi. Mimman tardauna mina shuhadai, mutafute mwanamume mmoja na wanawake wawili pahala pa yule mwanamume mmoja mwingine mliyemkosa. Wanawake muchague wale mtakaoridhika nao kwamba hawa wanafaa ushahidi. Hikma ya kuwa wawili, Allah anasema antadilla ihdahuma, kama siku ya kutakiwa kutoa ushahidi Mmoja akikosea, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, huyu mwingine atasaidia kumkumbusha mwenzake. Da Salma, hapo haikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Maana hawa kidogo wana weakness katika kumbukumbu zao, wana maneno mengi, lakini kuna aina ya weakness. Sasa akianza mmoja kutoa ushahidi, yule mwingine maadamu walikuwepo wote, atakapokosea huyo atamkumbusha huyu mwenzake. Hawa wawili watasaidiana, mwanamume mmoja anatosha, na mwanamume mmoja atakaa nafasi yake, na wanawake wawili watakuwa wanakumbushana. Wala yaba shuhadau idha maduu, kama alivyoambiwa katibu asikatae akiitwa, na mashahidi kwenye zoezi hili wakitakiwa wasikatae. Allah ndo anasema hivyo, wala yaba shuhadau, wala wasikatae mashahidi, idha maduu, watakapoitwa kwenda kushuhudia jambo kama hili. Ni muamala muhimu sana, wanatakiwa wao waparticipate kama mashahidi, wasikatae kufanya hivyo. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajalihi. Bado aya inatufunza nani wanafunzwa? Waumini. Wala tasamu, musidharau, musipuuzie, an taktubuhu, kuandika deni. Wala tasamu, musipuuze, an taktubuhu, kuandika deni, saghiran au kabiran, iwe ni deni dogo au kubwa, ila ajalihi, muandike mpaka muda wake uliokubalianwa kulipa. Msidharau, msipotezee kuandika deni, iwe dogo au kubwa, ni haki za mtu, za watu pale. Lazima usimamizi uwe mzuri. Ila ajalihi, mpaka muda waliokubaliana wenyewe. Mpaka lini? Baada ya muda gani? Pafanyike maandishi. Documentation ni vitu muhimu sana. Hata serikali inakwenda kwa documents. Waumini mnaambiwa hivyo, muheshimu mikataba. Ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi. Uqudi ndo kama hizi. Enyi waumini, heshimuni mikataba, makubaliano, documents. Kwa hiyo katibu akiitwa asikatae, waandikie watu. Mashahidi wakiitwa washuhudie, wasikatae, waje washuhudie. Pakitokezea mizengo huko mbele, watu wakapelekana kwenye sharia, shahidi ndo anatakiwa. Nani na nani alikuwa shahidi wako? Watakwenda kutoa ushahidi, mambo yatakuwa mepesi. Dhalika, nyinyi kuambiwa mufanye hivyo, aqsatu inda Allahi, ndiyo sura ya uadilifu zaidi mbele ya Allah. Kama nanyi mnataka mjipambe na sifa za uadilifu, kufanya hivi ndo picha ya uadilifu inakuja hapo mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na kuweka documents ndiyo ushahidi imara kuliko ushahidi wowote ule wa kusema alikuwepo fulani na fulani wameshuhudia, fulani kasema hivi, si uzito. Andikianeni, maandishi ndiyo aqwamu lishahada, ndiyo ushahidi wenye uzito zaidi, maandishi. Mmoja akifanya ujanja akataka kulalamisha, ushahidi upo kila kitu kwa maandishi, na mashahidi walioshuhudia kwa macho yao na akili zao watahitajika wawepo, aliyeandika yupo. Wa adna alla tartabu, na mukiandikiana, hii inapelekeana kuondoa mashakil, dhana mbaya. Maandishi yatanyoosha kila kitu kuliko kwenda na midomo yenu mitupu, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Maandishi hayafutiki. Mkeshaandika, mmekubaliana, ndiyo sawa sawa, mmeweka saini zenu, haya popote yatanyoosha maelezo. Watu wana mali za miaka 200 iliyopita, nyaraka ndizo zinazoelezea uhalali wa kumiliki kwao. Waraka huu hapa, mmefahamiana eh? Kwa hiyo Allah ndo anataka hivyo. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, isipokuwa si lazima muandikiane. Hii ila in exceptional case, Antakuna tijaratan hadira, kama ni deni la biashara iliyo active, ndo mnafanyiana biashara. Siku hizi tunauziana biashara alafu sikuna risiti. Sasa risiti si lazima wakati we bidhaa unayo, nataka mchele, unauzaje? Au bwana 5800. 5800 hizi hapa, nakupa 5800, unanipa kipaketi changu cha mchele. Ndio eh? Hasa hapa si lazima tuandikiane, bwana andika nimenunua kwa huyu mchele. Unaona? Ananipa leo leo. Hii si lazima. Active business si lazima muandikiane. Lakini kwa sasa ina umuhimu wake, mnaandikiana risiti, unaondoka nayo bwana. Umenunua radio, umenunua nini, risiti, unaondoka nayo. Maana nje unaweza mtu kanadi redio yangu imeibiwa kama ile, ukikutikana nayo ndo hii ndo hii, hii nimenunua, na serial number imo kwenye risiti na nini, ushahidi tosha, umesalimika. Ni muhimu documents. Mmefahamu eh? Anaweza mtu keshapiga redio huko kabila ile ile mpya tena, ukaja ukakutikana nayo wewe ukaambiwa wewe ndo mwizi, maana imepotea kwenye maeneo haya haya hapa. Lakini kama unayo document wewe utakuwa umesalimika, uko safe kabisa. Ila antakuna tijaratan hadiratan, ila si lazima kuandikiana itakapokuwa ni active trade, mnauziana, panafanyika manunuzi, unatoa cash, unapewa bidhaa. Tudirunaha bainakum, biashara ambayo mnapeana baina yenu, we unatoa thamani na we unapewa bidhaa. Kama ni hivyo, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, hapatakuwa na kosa kwenu kutokuandika biashara kama hiyo. Si lazima hiyo muandikiane, lakini deni linalochukua muda fulani, nyoyo hubadilika, andikianeni. Wa ashhidu idha tabayatum, tena muweke mashahidi kwenye hii biashara hii, sio deni. Kwenye hii biashara mnayopeana hii, muweke mashahidi. Wa ashhidu, wekeni mashahidi, idha tabayatum, munapouziana. Isije kuwa kauza mtu alafu kazunguka kitu changu kimeibiwa, alafu pakafanywa sachi kikakutikanwa kwa fulani, mwenye chake anasema nimeibiwa. Umeibiwa, si umeuza? Una ushahidi? Mimi sijauza. Kumbe kishachukua pesa, pesa kachukua na chake atakitaka. Maana binadamu anaitwa, moyo wa binadamu unaitwa qalbun likathrati taqallubihi, unabadilika badilika, na matapeli haweshi. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ni vizuri kwenye mauziano pia na mashahidi wakawepo. Wa ashhidu idha tabayatum, wekeni mashahidi mnapouziana bidhaa. Wala yudarra katibun wala shahidun, wala asije akadhuriwa katibu wala shahidi. Shahidi sikaambiwa akiitwa asikatae, ni amri ya Allah, hawezi kukataa madam ni mu'min. Katibu huyo. Na shahidi sikaambiwa akiitwa asikatae kwenda kushuhudia. Kwa hiyo ni amri ya Allah, kaambiwa asikatae, atakwenda kwa sababu anamuogopa Allah, anaheshimu maamuzi ya Allah. Sasa hawa wenye kufanya miamala hawaaminiki. Allah akasema, nimewalazimisha katibu na mashahidi washiriki kusimamia hili, wasije wakadhuriwa. Ina maana atakayemdhuru shahidi au atakayemdhuru mwandishi, huyo anagombana na Allah subhanahu wa ta'ala, kesi yake itakuwa kubwa. Yani anataka afanye jambo, mali yake irudi na pesa kishachukua, lakini sasa hapa shahidi fulani na fulani akienda mahakamani, ili jambo litanitia hatiani, mpoteze shahidi, shahidi akadhuriwa. Umefahamiana? Ili hata kesi kenda mahakamani yule mjanja ashinde. Allah anasema kawawekea kinga, Katibu na mashahidi. Wala yudhara, wala asidhuriwe, asifanyiwe madhara, katibun wala shahidun, katibu au shahidi. Na wengine wanapita kwamba wala yudhara, msiwafanyie madhara katibun wala shahidun, katibu wala shahidi. Madhara yenyewe ni kwamba mnapoteza wakati wao, walikuwa wana mambo yao mengine ya kufanya. Kama sasa hivi kila dakika dakika watu wananunua siku hizi, ndio eh? Bwana niuzie dakika, niuzie dakika. Sasa wewe unampotezea dakika zake, basi atakuwa anadhurika pale kwa kuwa umemwita, umemvunjia yake, basi umwezeshe baada ya ile kazi, umpe chochote, asiondoke pale kadhurika. Hiyo pia wanasema baadhi ya watu. Wa intafalu, kama mtafanya hivyo, vipi? Mkiwadhuru katibu na shahidi, mmeambiwa msiwadhuru. Wa intafalu, kama mtafanya hivyo madhara kwa katibu au kwa shahidi, fa innahu fusuqun bikum, mujue haya ni maasi ya mnafanya, ni uasi unakuja kwenu mliofanya kosa hilo. Msimdhuru katibu, yeye kaambiwa aandike kinachojiri, wala msiwadhuru mashahidi, wao wanashuhudia. Ukitakiwa ushahidi wao wakatoe ushahidi, ndo maana ya kuwa shahidi. Msiwadhuru katibu wala shahidi. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah. Wayuallimukumullahu, hii ni elimu anakupeni Allah, ni maarifa kama mlikuwa hamjui, Allah ndo anakusomesheni hapa. Wattaqullaha, mcheni Allah, yani ogopeni kuja kurudi kwake mkawa mna hatia, akawa kawakasirikia. Muogopeni Allah kwa kutokufanya lile ambalo mkenda atakuwa kawakasirikia. Wayuallimukumullahu, Allah ndo anakusomesheni hivi, chukueni masomo haya na muyatumie. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Imefahamika kwa juu juu. Nimesema aya ndefu na kwa leo sitoisoma tafsiri yake, lakini inatosha huo utangulizi, tutakuja kuisoma rasmi baadaye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha tadayantum bidainin, mnapokopeshana deni, ila ajali musamma, kwa muda maalumu, faktubuhu, deni hilo andikianeni, liandikeni. Waliyaktub bainakum katibun, aandike muandishi baina yenu, baina ya mkopaji na mkopeshwaji, bila adli, tena uandishi ufanyike kwa uadilifu. Wala yaba katibun an yaktuba, wala katibu asikatae kuandika, kama allamahu Allahu, kama alivyofundishwa na Allah aandike, basi awaandikie watu mkataba wao. Falyaktub, na aandike mkataba huo katibu. Waliyumli lilladhi alayhi alhaqu, na yule mwenye kukopwa yeye ndo atoe maneno ya kuandikwa kwenye hati ya makubaliano. Waliyataqillaha rabbahu, na huyo mwenye kutoa maneno ya kuandikwa kwenye mkataba amche Allah mola wake. Waliyataqillaha, asifanye ulalamishi wa aina yoyote. Waliyataqillaha rabbahu, amche Allah mola wake. Wala yabkhas minhu shay'a, wala asifanye mapungufu yoyote, anyooshe maelezo. Sio mtu asema wewe una mikarafuu mingapi? Mimi nina 600. Mwandishi kaandika 600. Siku ya kwenda kukaguliwa anaambiwa tuonyeshe mikarafuu yako 600. Hana mikarafuu 600. Kwenye hati imeandikwa 600. Kageuza maneno. Anasema kantizame huyu. Mimi nakwambia nina mikarafuu 600. Mwanzo kasema 600, 600. Siku ya pili anasema 600. Unaona? Yaani ulalamishi wa maneno. Kama pana ukaguzi atafedheheka. Kama hakuna ukaguzi kesha dhulumu. Mnafahamu eh? Haya. Kwa hiyo asifanye ulalamishi wa aina yoyote katika kuandikiana. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu safiha, ikiwa huyu ambaye ndo mwenye mali Kidogo akili yake haijatengemaa, au dhaifa, au ni mtu dhaifu, ana weakness ya aina yoyote, au la yastatiu an yumilla, au si fasaha wa kusema, hana uwezo wa kutoa yale maneno ya kuandikwa kwenye mkataba kiufundi, hana uwezo huo. Safihan au dhaifan au la yastatiu an yumilla huwa, kama akiwa safihi au akiwa dhaifu au hana uwezo wa kutoa maneno yaliyonyooka ya kuandikwa kwenye mkataba, falyumlil waliyuhu biladli, basi hiyo imla ataitoa walii wake mwenye akili timamu na fasaha wa kusema, yeye ndo atakayekaa atoe maneno ya kuandikwa kwenye mkataba. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, wawekeni mashahidi wawili wanaume miongoni mwenu, wanaume Waislamu waadilifu wawili. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawapo wanaume wawili, farajulun wa mraatani, washuhudie mwanamme mmoja na wanawake wawili. Mimman tardauna mina shuhadai, wanawake mtakaojiridhisha kwamba hawa wanaweza kukaa ushahidi kwenye kesi hii. Kwa nini wawe wawili? Antadilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra, siku ya kutakiwa kuja kutoa ushahidi, mmoja akikosea kutoa maelezo, yule mwingine amkumbushe mwenzake, hapana, haikuwa hivyo, ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Wala yaba shuhadau idha ma duu, na hawa mashahidi watakapoitwa kwenda kushuhudia jambo kama hili, wasikatae wakiitwa, waende wakashuhudie. Na siku ya mzozo wakitakiwa kwenda kutoa ushahidi wao mahakamani kwa kadhi, waende wakatoe ushahidi, wasikatae. Kusuluhisha watu waliozozana ni ibada, na hapa kama hakuna mtu wa kunyoosha maneno aliyekuwepo, patafanyika dhulma. Kwa hiyo wasikatae, waende. Wala tasamu, wala msidharau au msipuuze, antaktubuhu, kuliandika deni, saghiran au kabira, liwe dogo au kubwa, ila ajalihi, muliandike mpaka muda waliokubaliana wahusika kulipana. Dhalikum, nyinyi kufanya hivyo, aqsatu inda Allahi, ndio uadilifu mbele ya Allah, wa aqwamu lishahada, na ndio ushahidi thabit. Kuandika maandishi ni ushahidi thabit. Wa adna alla tartabu, na kuwepo maandishi kunapelekea msije mkatiana shaka, yasije yakazuka maelezo mengine yakawa ni maelezo tata hayafahamiki. Maandishi yanafahamisha kila kitu. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, ila si lazima kuandikiana biashara inayoendeshwa live baina yenu. Falaisa alaikum junahun alla taktubuha, hakutakuwa na kosa kwenu kutokuandika biashara mliouziana. Sasa basi mimi hata nikaenda nikanunua samaki kule Mabulundo nitafute risiti? Hapana, itakuwa ina usumbufu. Biashara mnauziana tu, deni ndo mnaandikiana, akiba ya baadaye. Wa ashhidu, na hii biashara mkiuziana, wekeni mashahidi, wekeaneni mashahidi, kama hizi biashara zenye thamani thamani kidogo. Wa ashhidu idha tabayatum, wekeni mashahidi mnapouziana bidhaa. Wala yudharra katibun wala shahidun, kwenye miamala hii ya kuandikiana asije akadhuriwa katibu aliyeandika, hana kosa, wala asije akadhuriwa shahidi aliyeshuhudia, hana kosa, msije mkawadhuru. Wa in tafalu, kama mtafanya hivyo kuwadhuru hawa, fa innahu fusuqun bikum, huu ni uasi kwenu, mtakuwa mmemwasi Mola wenu. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah. Wa yuallimukumullahu, hivi ndo Allah anavyokuelimisheni, anakufundisheni elimu hizi, muwe na maarifa. Wallahu bikulli shay'in alimun, Allah anajua kila kitu. Kwa leo tuweke hapo, tutakuja kusoma kwenye darsa inayofuata insha Allahu taala.
Hawa watu wenye machuma halali wana uwezo wao, hakunipa, kanisaidia kule mimi. Mimi nikitumia mali ile kwenye shughuli kuhijiwa ya mathalan.
Haina tatizo. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yatiyanna ala nnasi zamanun la yabqa wahidun minhum illa wa akilu riba fa in lam yaakuluhu yusibuhu min bukharihi. Bukhari ni moshi. Umefahamu? Maana ya hayo maneno inasema itawajia watu huko mbele zama, habaki hata mmoja mpaka shehe atakuwa anakula riba. Ijapokuwa directly hali riba, lakini moshi wake utamfika. Sasa ukidadisi dadisi vitu vidogo vidogo kama hivyo, we hata mapembe unakwenda kununua dukani itakuwa hayakufai. Itabidi urudi zile enzi za zamani, utafute mizizi porini huko, ule majani majani ule. Maana hivi vitu vinofanywa katika mifumo ya kibiashara yote ndio inapitia huko. Sasa ukisema uwe msafi, ukwepe riba kabisa, mambo haya yatakwenda. Kwa hiyo madam kaja kukusaidia, pesa yenyewe currency haina matatizo. Miamala kafanya yeye, inamuhusu mwenyewe. Wewe kama kakusaidia, chukua huo msaada. Wallahu a'lam. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.